Na mtazamaji wa Umela Media, shukrani za kutosha zikufikie hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Habari kubwa kwa sasa ni michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande wa Tanzania tayari timu au klabu ya Young Africans wameanza kucheza mchezo wao wa kwanza na kuanza kwa kutanguliza mguu mmoja mbele kwa kuifunga Asas ya Djibouti bao 2-0, huku akisubiri mchezo wa marejeano ambao ndio huo utaamua hatima ya Young Africans. Kuelekea mtanange huo tayari maandalizi yanaendelea. Mchambuzi wa soka Ramadhan Mbwaduke ameweza kutoa mambo ambayo kama Young Africans itazingatia basi wanaweza wakakata tiketi ya kuingia hatua inayofuata kabla ya hatua nyingine ya makundi, kwa sababu hapo katikati kuna mechi ambayo inatakiwa wakishinda zote mbili ndo hapo wanaenda kwenye hatua ya makundi. Vitu vya msingi Young Africans kwanza wanatakiwa kutambua kwamba Asas walifungwa mechi ya kwanza, kwa hiyo wanakuja kwenye mechi ya pili wakiwa hawana cha kupoteza. Zaidi wao wanachotafuta ni ushindi au kulinda heshima hata kama hawatafuka. Sasa maana yake ni kwamba hiyo inaongezea motisha zaidi ya kupambana na kutafuta matokeo mbele ya Young Africans kwenye uwanja wa Chamazi jijini, of course Azam Complex jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Young Africans wanaweza wakakutana na ngoma nzito, lakini vile vile kwa upande wa Young Africans wenyewe inawezekana wachezaji kama wakijisahau kwamba Asas ni timu ya kawaida kwa sababu wamefunga kwenye mechi ya kwanza na wakajua kwamba hata mechi ya pili wanaweza kafunga, basi watakuwa wameisha moja kwa moja. Kitendo cha kujisahau na kushindwa kuwapa Asas heshima wanaostahili, basi inaweza ikawagharimu wachezaji wa Young Africans. Lakini vile vile kocha Miguel Gamondi inabidi awasisitize mara kwa mara kwamba hii ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hakuna timu dhaifu, hakuna timu ambayo unaweza ukasema imefika kwa bahati mbaya, kwa sababu kila bingwa ni bingwa kwenye nchi yake. Kwa hiyo huku anatafutwa bingwa wa Afrika ambaye anatoka kwenye nchi moja moja. Kwa vyovyote vile Asas na wao watakuwa na hilo lengo la kusonga mbele zaidi. Maana yake ni kwamba mpira wa miguu dakika 90 tu ndio inatakiwa ziwe wakili hata au hakimu anaweza kuhukumu kwamba nani mdhaifu nani mbabe. Tusubiri tuone mechi ya Asas na ya, of course itakuwa Asas, itakuwa ni Young Africans na Asas kwa sababu hapa Yanga ndiye atakuwa mwenyeji.